Wataalamu wa masuala ya akili walishazungumza kwamba mwanadamu hata akijitahidi kutumia akili yake ipasavyo, mara nyingi sana kwa kutokana na chunguzi mbalimbali ambazo zimeshafanyika kwamba atatumia 30% tu na zingine zitabaki kama zilivyo mpaka kipindi anapelekwa kaburini. Na kitu kama hicho hicho pia anakiongelea mwandishi wa kitabu cha Ukombozi wa Fikra za Mwafrika Bwana Denis Mpagaze. Hapa nyuma ameongelea kitu hicho hicho na anasema kwamba wengi wanaishia kutumia 10% tu na wanafanya mambo makubwa. Sasa kama aliyevumbua ndege pengine alitumia 10% ya akili yake, wewe utakuwa umetumia asilimia ngapi mpaka muda huu? Pengine unaweza kujikuta hujaanza kutumia hata 1%. Okay. Kwa anasema huenda kabisa kwamba unaishi kwa akili za wengine. Siku ukifanikiwa kutumia hata 1% ya akili yako kwa jinsi ninavyokujua, basi dunia nzima itakushangaa. Sasa kwenye kitabu hiki tulishaanza tayari, niligusia kidogo chapter ya kwanza, yani sura ya kwanza, na nikaenda nayo sehemu ambayo inaongelea kwamba tatizo la Waafrika au tatizo la Afrika si umaskini bali ni uvivu wa kufikiri. Sasa leo hii nataka niendelee na chapter ya pili, ambayo chapter ya kwanza yenyewe sikuimaliza, lakini ndio inavyotakiwa kwamba nikugusie kidogo tu ili wewe uone umuhimu wa kutafuta kitabu hiki. Waafrika ndivyo tulivyo. Na humu ndani mwandishi ameongelea sana yale mambo ambayo tumekuwa tukibeza tamaduni zetu, taratibu zetu kama Waafrika na kutukuza sana tamaduni na taratibu nyingi ambazo zinatoka magharibi, ambazo zinatoka nchi za wazungu, na kuona kwamba yani cha mzungu ndio bora zaidi mara zote na chetu sisi wa Afrika labda hakina ubora wowote. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Karibuni sana watu wote. Leo hii niko kwenye ukombozi wa fikra za Mwafrika. Mimi naamini pia ni moja ya watu wanaoamini kwamba kama Waafrika wote tutaweza kutumia vizuri akili yetu na kutumia vitu vyetu tulivyo navyo, basi tutaongoza duniani kwa mambo mengi sana. Ngumu kuamini eh? Tulia hapo hapo. Twende moja kwa moja mpaka ukurasa wa 21 wa kitabu hiki, ambapo ni sura ya pili. Mwandishi anaongelea Waafrika ndivyo tulivyo, tubadilike. Anaanza kusema Walter Rodney aliandika How Europe Underdeveloped Africa, kutuonesha anayesababisha Waafrika tule nyasi ili tumshughulikie. Kwamba hiyo maana yake ni kwamba Ulaya ni vipi Ulaya imeidhoofisha Afrika kimaendeleo, underdeveloped Africa. Sawa. Lakini sisi tukashughulika zaidi na kitabu chake kwa kujibu mitihani, tukafaulu vizuri, tukatunukiwa vyeti na kurudi mtaani kuendelea kula nyasi huku mali zetu zikiendelea kuliwa na wengine. Halafu wanakula na kututukana kwamba mtu mweusi ni alama ya umaskini na udumavu wa akili. Hii sio show ya ucheshi ndugu zangu. Tusome vitu hivi, tusikilize kwa makini vitu hivi, lakini kikubwa tuanze kuangalia namna gani tunaweza kujikomboa. Huu ndio ukombozi wa fikra za Mwafrika. Na ukombozi halisi ni ule unaanza na wewe mwenyewe na kwenye familia yako kwanza. Sawa? Kwamba wanakula na kututukana kwamba mtu mweusi ni alama ya umaskini na udumavu wa akili. Oh, tuliposikia kwamba mtu mweusi ni alama ya umasikini na udumavu wa akili, sisi tukawajibu. Tukawajibu nini? Tukawajibu kwa kuukataa Uafrika wetu kwa lugha, rangi na nywele. Tukala mkorogo wa kutosha kutokomeza rangi nyeusi, tukafunga mawigi kichwani ili kuficha nywele tamu za kipilipili na kuparamia lugha za wazungu kwa kuziita lugha, alafu za kwetu tukawa tunaziita vilugha. Anaongea kilugha, yani kilugha, kitu fulani very undermined. Mwenyewe tena napigwa hapa hapa, naingiza ingiza Kiingereza. Mpagaze. Unaona sana. You see? Kwa hiyo ni kwamba zile za nje Kiingereza nini tunaona ndio lugha, malugha. Alafu za kwetu tunaita vilugha. Anaongea kilugha yule. Wanaongea vilugha, walugha lugha. Si kuna kitu unapata hapa? Tuendelee. Matokeo yake ukiongea Kiingereza unatukuzwa kuanzia mitaani hadi madhabahuni. Hata mchungaji bila kutumia oh Lord utaonekana kuwa mbali kabisa na Mungu.
So kwa ujinga huu, miaka 20 ijayo lugha zote za Afrika zitatoweka. Afrika yote itakuwa ni kizungu tu. Kuna ukweli hapa. Miaka ikapita ikapita, baadaye kitabu cha Walter Rodney kikakosa ladha kabisa, tukakiita ni outdated, kwa hoja kwamba tatizo la Afrika sio ukoloni, bali tatizo la Afrika ni viongozi dhalimu na serikali zinazowajibika kwa serikali badala ya watu, kwamba wakoloni walishaondoka kitambo sana. Halafu anayesema ukoloni ulishaondoka kitambo anasubiri soko la dunia lipange bei ya kahawa ya bibi yake, pamba ya mjomba wake, samaki na madini ya nchi yake. Ajabu sana. Tatizo la Afrika, watu wanaona lakini hawataki kuona. Wanajifanya vipofu. Wanasikia kabisa lakini hawataki kusikia. Wanajifanya viziwi. Wanasema sana, wanasema sana tu lakini hawasemi. Wanajifanya mabubu. Wanajua kila kitu lakini hawajui, wanajifanya wajinga. Mwandishi anasema Afrika imejaa wajuaji pasipo kujua, lakini sishangai maana ndivyo mlivyo. Unajua, ukizaliwa utumwani utaendelea kuwa mtumwa na mjinga hata kama uko huru. Kwetu Tunduru, lakini unaota ndoto za kwenda kuishi Marekani. Bora hata mngoni anayetamani kwenda kuishi Msumbiji kwenye umasikini wa kunuka. Hata hivyo, hawa wote ni watumwa tu. Hapa utumwa upo kichwani, hauko Songea na Tunduru. Hauwezi kuuona, lakini unatembea nao kama shetani wa Afrika asivyoonekana. Uzito wake unaonekana katika maamuzi yako. Uingereza wana dhahabu nyingi, lakini hawana migodi ya dhahabu. Migodi iko Kongo. Waulize wa Kongo kama wanafaidika. Wanafaidi silaha. Najua umenielewa, lakini hutaki kunielewa. Unajifanya mjinga kwa sababu Afrika ndivyo tulivyo. Mimi siko hivyo na wala sitaki kuwa hivyo. Wewe je? Wewe ni mjinga? Sijui. Nachojua hayati Fanueli Sedekia aliimba, haitoshi kwa mtumwa kuonywa kwa maneno, kwani ajapo yafahamu hataitika. Viboko niguse ninuke. Denis Mpagaze. Tatizo la ujinga hauna kikomo, lakini tukiamua kuupa kikomo tunaweza. Ni swala la kuamua tu. Palipo na ujinga mwingi lazima itumike nguvu kubwa, sivyo kubembelezana. Punda haendi bila viboko. Ukimbembeleza atakupiga mateke na mzigo usifike. Dawa yake ni mboko tu. Mtu anaingia ofisini kwa kuchelewa, halafu anawahi kwenda kunywa supu. Wanaita break. Huyu atafanya kazi masaa mangapi? Ndio huyu akirudi ofisini anataka hela ya supu ya kesho ili asogeze faili lako. Usipofanya hivyo, faili lako la madai unaweza likuta chooni. Halafu huyo huyo anayetupa faili chooni, weekend ikifika mnakutana kwenye kilauri, nyama choma, ikibinda nkoi na pozeo la machangudoa, maana Bahamedi yuko busy na kazi. Maajabu yaletwayo na ujinga Afrika ni mengi mno. Ukipata cheo usiibe, unaitwa fala. Ukiiba ukakamatwa unaitwa fala. Ndiyo fala, utakamatwaje? Tumbo linaweza kumfanya mtu aliyeheshimika kuonekana wahovyo kabisa kwa sababu anaogopa kuitwa fala. Ndivyo mlivyo. Afrika kuna shida. Tunakalia kupiga soga na kunywa pombe za ofa, huku magari ya serikali yakitumika kubeba majani ya ng'ombe wa watu binafsi. Hapo kuna mafuta ya serikali na dereva wa serikali. Unajua samaki akioza anaanza kunuka kichwani. Matendo na vitendo vyetu yanadhihirishwa vichwani hapako sawa. Yanadhihirisha vichwani hapako sawa. Pengine tuna vichwa vya samaki vimeoza, tuvikate? Hapana. Tuvikaushe? Hapana. Tunavifanyaje sasa? Tuvisafishe, tuondoe minyoo, bado vitafaa kwa kitoweo. Alifanya hivyo mama yangu enzi tunakuwa. Bila kusafisha vichwani tutaendelea kudanganywa na kudanganyika kirahisi, hasa kizazi hiki cha wajuaji pasipokujua. Kumshawishi Mwafrika amini Afrika ni pazuri kuliko Ulaya ni sawa na kumshawishi mbwa kwamba asali ni tamu kuliko mifupa akakuelewa. Ni kazi ngumu, lakini tuifanye bila kuchoka. Ili mti mkubwa utikisike, Sharti uje upepo, inasema methali ya Wanigeria. China imefika hapo walipo si kwa kuchekeana. Watu walitoka jasho, watu walifanya kazi, habari za kula bata zilisimama kwa muda. Hata Mao Zedong, baba wa taifa lao, alisafiri nje ya China mara moja tu katika utawala wake wote. Tena alikwenda kuishukuru Urusi kwa kuipiga tafu wakati wa vita. Muda wote alibaki nyumbani kuijenga China. Leo China ikikohoa, Marekani inapiga chafya. Uingereza inazimia na Afrika inakufa kabisa. Hayati John Magufuli wa Tanzania alijaribu kufuata nyayo hizo pia. Alipiga miaka 5 bila kutoka nje ya Tanzania. Alisafiri kutoka Tanzania kwenda Tanzania. Huo ulikuwa mwanzo mzuri kabisa. Tukimpata Magufuli wa Kenya, Magufuli wa Uganda, Magufuli wa Kongo na Magufuli wa Afrika nzima, wa Afrika lazima tutoboe.